Basi mtu wa Mungu, tuko tunatembea katika somo lina kichwa kinachosema mabadiliko katika jamii na uharibifu katika maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano. Ulikuwepo wakati ambao nilipata neema ya kujifunza sana madhara ya uharibifu katika ndoa kwa maisha ya watoto. Misukosuko inayotokea katika ndoa ina madhara makubwa sana kwa watoto. Wanapoteza mwelekeo. Watoto wanamhitaji baba yao, wanamhitaji mama yao. Watoto wanahitaji baba na mama wakae pamoja. Watoto malezi yao ni ya kila siku. Wanahitaji kupandiwa kitu kila siku toka kwa baba yao na toka kwa mama yao. Kitu ambacho baba anatakiwa kumpandia mtoto, mama hawezi kumpandia mtoto. Kitu ambacho mama anatakiwa kumpandia mtoto, baba hawezi kumpandia mtoto. Nyakati zetu kwa msimamo ule ule wa haki za mwanamke imekuwa ni kwamba unaweza kulea watoto peke yako. Inawezekana mtu wa Mungu ukaweza kuwapa watoto mahitaji ya shule, ukawapa watoto chakula, ukawapa mahitaji yote. Lakini kiko kitu ambacho wewe kama mama huwezi kumpa mtoto, anahitaji apewe na baba yake. Na ndio maana mimi huwa nasema kama ambavyo mtu wa Mungu mwanamke mwenzangu hukuweza kumzaa huyo mtoto peke yako bila baba yake, ndivyo ilivyo kwamba huwezi kumlea peke yako bila baba yake. Na ndio maana neno la Mungu linasema pale ambapo Mungu ataruhusu baba aondolewe katika maisha ya mtoto, Mungu yeye mwenyewe anajiita ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa hiyo yeye anaporuhusu mtu aondolewe kwenye maisha ya mtoto, aidha mama au baba, Mungu huwa anakaa mwenyewe kwenye hiyo nafasi. Lakini kama huyo mtu yuko duniani, Mungu huwa hakai yeye kwenye hiyo nafasi. Ndivyo formula za Mungu zilivyo. Usisahau wakati wana wa Israeli wanapita jangwani, Mungu aliwapa mana wakala chakula. Lakini utakumbuka walipofika Kanaani, katika ile nchi ambayo kulikuwa kuna mashamba, kuna mvua zinanyesha, sio jangwani, Mungu aliwaacha walime. Kwa hiyo wakati ambapo huyu mwanaume yuko hai, usitegemee Mungu atakaa kwenye hicho kiti. Ila atakapomuondoa yeye huwa anakaa kwenye hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nilijifunza madhara mengi kipindi fulani, nilisoma vitabu vingi kwa sababu mimi pia nilikuwa napitia changamoto kubwa fulani katikati ya maisha yangu. Na katika kusoma niligundua kwamba katika mahusiano ya mume na mke yanapokuwa mabaya ndani ya nyumba, watoto wanapata athari. Mtu wa Mungu, jifunze kutowaonyesha watoto wala kutowaambia watoto chochote kibaya unachokipitia. Jifunze kutowaonyesha. Mama, usikae ukalia mtoto akakuona, akakuuliza unalia nini, ukamwambia huyu babako. Unamharibu huyo mtoto. Jifunze kutomuonyesha mtoto kabisa. Wako watoto ambao wamekuwa wakiona madhara ya changamoto za mahusiano ya wazazi wao kiasi kwamba wanaharibikiwa. Nimekutana na watoto wakiniambia hawana mpango wa kuoa. Kuna walioniambia hawana mpango wa kuolewa, watazaa tu walee watoto peke yao kwa sababu ya mahusiano mabaya walioona kwa wazazi wao. Na wakati huo wazazi huwa wanalia kwamba kwa nini binti yangu haolewi? Kwa nini binti yangu anakataa wachumba? Wasijue kwamba kuna kitu ulipanda wewe mwenyewe bila kujua ndani ya mtoto. Ni vema kama umeshindwa kushughulikia kitu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, kawatafute wachungaji, watafute watu wa Mungu, watafute wataalamu wa kisaikolojia wakusaidie, wakusikilize. Lakini usizungumze, usiache ukizungumza maumivu yako kwa watoto wako. Mtoto anapoona ndoa inavunjika, mtoto anapoona ndoa hata ya jirani inavunjika, ana tabia kuja kuangalia hivi na mimi yatanikuta hayo, na huwa wanalia, wanapitia mateso. Nimewakuta watoto wanalia. Wanalia kwa sababu wenzao wanasema mama zao na baba zao wakai pamoja nyumbani au wanagombana nyumbani, wanalia watoto. Na katika kulia kule mtoto naye, hata kama nyinyi bado mko pamoja, mtu wa Mungu unayefuatana nami, akirudi anawaangalia hivi na mimi yatanikuta kama ya wale. Akiona tu mnagombana tayari anakuwa hana usalama katika roho yake. Kwa hiyo hamtakiwi kuwaonyesha watoto magomvi hayo. Huu ni ujumbe kwa mwanaume kama ulivyo kwa mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanamke unayefuatana nami, pambana kuhakikisha unaficha mambo haya, unayaondoa mbali na watoto, kwa sababu yanaleta uharibifu mkubwa sana katika maisha na katika jamii zetu. Sasa ninajua ninazungumza na wasomi wengi ambao tumekuwa tukifuatana nasi katika mitandao hii ya kijamii tunapowaletea masomo haya. Tumesema kwamba jando na unyago zilikuwa ni mifumo iliyoongoza maisha ya ndoa ya babu zetu na bibi zetu na sisi wengine, baadhi yetu tulio watu wazima, wazazi wetu, the baby boomers. Jando na unyago iliongoza maisha yao. Jamii zilifanikiwa kuunda familia imara katika nyakati hizo. Na katika nyakati hizo, japo sina research, lakini kwa kiasi fulani unaona wale wabibi walikuwa wanaishi umri fulani mrefu.
Walikuwa wanaishi wale wabibi, japo walikuwa wanajitoa sadaka, wanavumilia mateso mengi, lakini waliishi muda mrefu bado. Kwa sababu mwisho wa siku inamaanisha maisha ya kujitoa kwa ajili ya mwingine yana baraka kwako. Ndio maana wale wabibi waliishi muda mrefu. Lakini wale wababu pia waliwasogeza sogeza umri, miaka inayoenda ukiangalia ni kama vile wanaume wanaondoka bado wadogo sana. Kwa hiyo jamii ilikuwa na usalama fulani na ilizalisha watoto fulani ambao walikuwa ni watoto wenye kubeba majukumu, watoto wenye kutunza jamii, watoto wenye uwezo wa kuhakikisha usalama unakuwepo katika jamii, watoto wanaofanya kazi kwa bidii na watoto wenye mtindo huu wa maisha. Sasa usomi wetu, wasomi wa Tanzania, unatakiwa utuletee ufumbuzi wa matatizo. Usomi wetu hautakiwi ufate zile tafiti zinazofanywa na wasomi ili wapate udaktari, wapate degree za pili, masters na kadhalika. Zisifate tu maeneo ambayo pengine tunakuwa tumeletewa donor funds, tumeletewa pesa na wafadhili, ila zifate matatizo yaliyopo kwenye jamii yetu na jinsi ya kuyatatua. Mimi sijaona utafiti. Kama mtu wa Mungu unayefuatana nami hapa utakuwa umeona huo utafiti, nitashukuru kweli uniandikie nikauchukue huko ulikouona na mimi usome. Utafiti ambao uweze kufuatilia, kuangalia katika jando na unyago mambo gani mazuri yalikuwepo, kwa sababu jamii zilikuwa na usalama kuliko wakati wetu. Wakati huu tunakutana na hali ambayo inatuonyesha mfumo ambao umepungua, una ulegevu mwingi kuliko ilivyokuwa nyakati zile. Ndoa zilikuwa imara zaidi nyakati zile. Kwa hiyo manake yalikuwepo mambo ambayo yalikuwa yanafanikisha zile ndoa. Kwa hiyo tunahitaji kuona tafiti kama hazijafanyika. Mtu wa Mungu unayefuatana nami, ninawapa challenge wasomi, ninawapa changamoto wasomi, mkafanya utafiti wa kuchunguza jando na unyago kabla wale wazee waliokuwa wanazidumisha hawajamalizika. Kulikuwa kuna mambo gani mema kule, ili tuweze kuangalia yale mazuri yaliyokuwepo katika jando na unyago, tuyaongeze hayo sasa hivi. Lakini pia tuweze kuangalia yale mabaya. Tunajua kulikuwa kuna changamoto. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba wanawake walikuwa wananyanyasika katika mfumo ule wa jando na unyago. Haki za wanawake zilikuwa zimegandamizwa. Sasa tuangalie yale ambayo ni mabaya, tuyabadilishe hayo, tuyarekebishe, ili tuwe na mfumo ambao unatokana na sisi wenyewe katika jamii yetu, mfumo unaotokana na asili yetu sisi wenyewe, mfumo unaoyakuza yale mema yaliyokuwepo katika jando na unyago na kuyashusha na kuyaondoa yale mabaya yaliyokuwepo katika jando na unyago. Mfumo huo utakuwa ni mfumo wetu sisi, utakuwa una tofauti na mifumo ile ambayo tunaiiga kutoka nchi za magharibi, nchi zilizoendelea. Kwa hiyo mfumo wa kuondoa unyanyasaji, mfumo wa kuondoa uharibifu uliokuwepo katika jando na unyago ambao ni wa kwetu, ndio utakaotufaa sisi wa Tanzania. Mfumo huo utaendana na mila zetu, utaendana na jadi zetu, utaendana na tamaduni zetu, utaendana na maisha yetu sisi kama Watanzania. Leo hii tunazo taarifa zinazotolewa na watafiti kwamba asilimia zaidi ya 90 ya ndoa zinazovunjika, wanaoomba kuvunja ndoa ni wanawake, tena ni wanawake wasomi. Kwa hiyo huu mfumo wa elimu ambao tunajikuta sasa hivi tunatembea nao, je, unatusaidia kutatua changamoto? Hatujatendwa kwa akili kweli na adui, mtu wa Mungu. Wewe umesoma, si ndio? Tafutie changamoto vizuri zaidi ili ndoa yako iwe salama. Lakini sasa tumesoma ndio tunavunja ndoa zetu. Kwa hiyo mfumo wa haki ya mwanamke ya mtindo huu kwamba badala ya kuleta ufumbuzi unatuletea uharibifu, kwa sababu kuvunjika kwa ndoa moja, kuharibika kwa familia moja, kuna mchango katika kuharibika kwa jamii yetu, kwa sababu tunasema jamii yetu inaundwa na familia moja moja. Ikiharibika familia moja, kama ni mtaa wa nyumba 10 zimeharibika 5, mtaa umeshaharibika. Na ndio jamii inavyoharibika. Kwa hiyo wasomi, tunamwamini Mungu kwamba muweze kuchukua hizi challenge, mtupatie mfumo ambao ni wa kwetu, wa kwetu unaoendana na tamaduni zetu, unaotazama haki ya mwanamke kwa namna yetu ya Kitanzania inayoendana na jadi zetu na mila zetu na Ukristo wetu na dini zetu Tanzania. Ukristo na Uislamu ni dini kuu ziko Tanzania, na dini zingine pia zipo japo hazina watu wengi sana. Lakini mfumo utakaotokana na sisi utaendana na sisi, jadi zetu, mila zetu, tamaduni zetu na dini zetu. Utaendana na Uislamu wetu, utaendana na Ukristo wetu, kwa sisi wa Tanzania tulioko hapa katikati ya nchi yetu. Leo hii kuvunjika kwa ndoa kunaongezeka katika nchi zetu kwa kufuata mtindo ule ule wa nchi za magharibi. Ndoa zao zinavyovunjika ndio hivyo hivyo na ndoa zetu zinaambatana katika kuvunjika. Sisi hapa nchini kwetu Tanzania, kuoa mke zaidi ya mmoja ilikuwa ni jadi.
Wengi ukituuliza babu zetu tu, sisi tulioko leo, babu zetu wengi walioa mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ilikuwepo katika jadi zetu. Tunamshukuru Mungu, ni neema katika nyakati hizi ambao tumekuwa Wakristo, Ukristo unaenda kinyume na jadi hiyo ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini tunajua tunao Waislamu wengi katika taifa letu. Jadi ile kwao inaendelezwa na miongozo ya dini yao. Miongozo ya dini yako kama wewe ni Muislamu, jadi ile inaendelezwa ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Na hivyo hata cheti cha ndoa cha kwetu sisi hapa Tanzania, kile cheti cha ndoa kinatolewa na serikali na kina vitu vitatu vya kuchagua. Ni ndoa ya mke mmoja tu, hiyo ya Kikristo inachaguliwa kama ni ya Kikristo. Ni ndoa ambayo inaweza kuwa na wake wengi, hiyo inachaguliwa kama ni ya serikali, maana yake inaweza kuwa ya mke mmoja au wake wengi. Lakini ni ndoa ya wake wengi, hiyo inachaguliwa ya Kiislamu, inakuwa ni ya wake wengi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha mfumo wa haki za binadamu, mfumo wa haki za mwanamke tulionao leo katika taifa letu la Tanzania hauendani na sisi. Inamaanisha hata hiki cheti cha ndoa serikali yetu inachotoa, nchi za magharibi hazikubaliani na kuolewa kwa mme mmoja, mke zaidi ya mmoja. Inaonekana hiyo ni unyanyasaji wa kijinsia. Inaonekana haki ya mwanamke haijatendeka. Kwa hiyo hata mifumo yetu tu ya kiserikali iliyoko bado haikubaliki na hiyo habari ya haki ya mwanamke iliyoko sasa hivi Tanzania, ambayo ni ya kimagharibi, haiendani na sisi, sio ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunahitaji haki ya mwanamke ambayo ni ya kwetu. Hii haki ya mwanamke iliyotoholewa, Kiswahili wanasema kutohoa, iliyotoholewa inapingana na jadi zetu na jamii zetu na dini, baadhi ya dini zetu hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo wanatuambia wasomi wa Kitanzania wa kwetu sisi, wanatuambia kwamba cha kupewa hakisitiri utupu. Wanatuambia nguo ya kuwazima haisitiri utupu, nisitumie lile neno jingine ambalo huwa watu wanalitumia. Cha kupewa hakisitiri, kinaweza kikakuacha tupu. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza cha kwako, na sisi kwa kweli tunahitaji haki ya mwanamke ambayo ni ya kwetu, sio hii ya kuazima. Sasa naomba nitoe ushauri, vitu gani sasa tunahitaji kuvifanya? Kitu cha kwanza, tusimamie miongozo ya dini zetu. Kwa sisi ambao ni Wakristo, tusisite kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa. Wewe ambaye ni mwanamke Mkristo, usisite kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa. Kristo mwenyewe alijitoa sadaka kwa ajili ya kanisa yeye. Tunajua kwamba alipita njia ya msalaba, na hiki ni kipindi kizuri cha Kwaresma tunachokipita. Tunajua kwamba alipita njia ya msalaba kwa ajili ya kutuokoa sisi. Tunajua kwamba sisi Wakristo tunamfuasa Kristo na sisi tunapaswa kuishi tukifuata nyendo zake na tabia zake. Usisite mwanamke unayenifuata, usisite mwanamke unayenisikia, usisite mwanamke unayefuatana nasi, usisite kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa. Na tunaposema ujitoe sadaka kwa ajili ya kanisa, kanisa linaanzia nyumbani, usisahau. Leo hii makanisani kuna tabu nyingi. Kanisani umbea, maneno, masimango, vurugu. Kwa sababu tunatoka huku majumbani, mume haongei na mke wake, mume hajitoi kwa ajili ya kuthamini na kutaka kufaidia watoto wake na mume wake. Wakati mwingine mume naye hivyo hivyo amebeba ubinafsi, hajitoi kwa ajili ya mke wake na watoto wake. Tuko hapa nyumbani hatusemeshani, tunaenda kule kanisani, tunapeleka matatizo tu huko. Kanisa linaanzia nyumbani, tunatakiwa kutoka hapa nyumbani tukiwa watu ndio Wakristo, Ukristo wetu uonekane nyumbani. Huwa nawaambiaga watumishi wa Mungu kama mimi kwamba ni rahisi sana kusimama jukwaani kusema haleluya, watu wakapiga makofi na vigelegele, ni rahisi sana. Lakini kama wewe ni Mkristo, tunahitaji tukija nyumbani kwako tukimuuliza mume wako aseme kweli mke wangu huyu ameokoka. Tuko wanawake wengi wa Kristo tumeokoka. Waume zetu wanasema kama wokovu ndio huu, siutamani. Mimi naitaga ile kwenda kuonekana majukwaani makanisani tunashangilia ni unafiki. Ukristo wetu uonekane nyumbani. Ma house girl wetu, wasichana wetu wa kazi waseme huyu mama ameokoka. Mimi naishi na mama aliyeokoka. Nimekutana na binti alikuwa ananielezea kwamba yeye aliishi na mama ambaye ameokoka, ila alikuwa ni mama yake wa kufikia, mama yake wa kambo. Huyo mama alikuwa anaenda kanisani, huyo binti toka utoto, huyo binti hajaokoka. Lakini anasema toka anapata akili, mama yake alikuwa anaenda kanisani, yeye anamwacha nyumbani, anampangia kazi. Fua, nyosha, pika, nikija nikute chakula. Huyo mama ameokoka, anaenda kanisani. Nyumbani huyo binti anasema kila siku nalala saa 7 usiku, hata nitoke shule, sina muda wa kufanya homework, ni kazi kibao zote nimeachiwa mimi.
Lakini huyo mama ndio ameokoka. Binti ametoka pale hamjui Yesu, wokovu kumhubiria ni kazi, ni kigingi kizito. Haelewi maana ya wokovu, anaona ukiwaza tu wokovu anamwaza yule mama. Mama mnyanyasaji, mama katili. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tusisite kujitoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kanisa. Kanisa linaanzia nyumbani. Kwanza unajitoa sadaka kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya wifi zako, kwa ajili ya shemeji zako, kwa ajili ya wakwe zako, kwa ajili ya wazazi wako. Unajitoa sadaka kwa ajili ya kanisa lililomo ndani ya nyumba yako. Ndipo baadaye unajitoa sadaka kwa ajili ya kanisa unaloshirikiana nalo kule dhehebu unaloenda kusali. Unajitoa sadaka kwa ajili ya jamii. Na unapofanya hivyo Mungu atakulipa. Unapoishi maisha yako kwa ajili ya faida ya hao watu, faida ya watu wengine, Mungu atakulipa. Na hayo ndio maisha tuliyoitiwa kama Wakristo. Lakini mume wako, ushauri wa pili, mume wako au mtoto wako anapogeuka kuwa mwiba, bila shaka amevamiwa na adui shetani. So be a solution to the problem you see. Yaani wewe uanze kuwa ufumbuzi wa tatizo unaloliona. Kama mume wako kageuka mwiba, maanake huyu mwanaume amevamiwa na adui, hajui alitendalo. Kama mtoto wako kageuka mwiba, huyo mtoto amevamiwa na adui. Kwa hiyo anza kuchukua hatua ya maboresho bila kujali yeye anafanya nini. Wewe chukua hatua ya maboresho, na Bwana atakuthibitisha katika haki utakapochukua hatua hizo. Ushauri wa tatu, usijali kuchekwa na waliojifunza haki za wanawake, ambao ukimsamehe mume wako na kumtendea mema mume ambaye anakuudhi, wao watakuita wewe ni mpumbavu, watakuita ni mwanamke usiyejua haki zako. Mimi naomba nikutie moyo kwa maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 na wa 20. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 mstari wa 19 na 20. Imeandikwa hivi: maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika ila yao, na tena Bwana ayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili. Hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa hiyo kama wanakucheka kwamba wewe umemsamehe mwanaume mkorofi, unamtendea mema mwanamume mkorofi, wewe unamsamehe mtoto wako, mtoto huyu kwa nini uendi umfunge tu? Kwa nini usimfukuze tu nyumbani? Wanapokucheka hao wamejifunza haki ya mwanaume, haki ya mwanamke. Wamejifunza hekima ya duniani. Hiyo hekima ni upuuzi mbele za Mungu. Chukua neno la Mungu, mtu wa Mungu, litakuwa la faida kwako. Watakapokucheka leo, ipo siku watageuka nyuma, watamani maisha yako na watoto wako na kizazi chako. Watakapokucheka leo, watakucheka leo, wao watalia maisha yote yaliyobaki. Wewe utalia leo. Unapomsamehe mwanaume mkorofi inaumiza sana, utalia leo. Lakini utalia leo, Mungu atadhihirika, atakudhihirisha katika haki. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, kwa kumtendea mema mwanaume anayekuudhi, unamtumikia Mungu. Mungu atakuheshimu. Mungu atakufurahia. Mungu atakulipa. Utakapolipwa na Mungu, wanadamu wataona. Wataona na watamshuhudia Mungu. Ni bora ukalia leo kwa faida ya maisha yako ya baadaye, miaka mingi hapa duniani, lakini kwa faida ya maisha yako katika uzima wa milele mbinguni. Na nimalizie na mstari wa Rumi 12:21. Warumi 12:21 inasema, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Wewe usishindwe na ubaya bali wewe ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo kama mume wako anakutendea ubaya, wewe unatakiwa kuushinda huo ubaya kwa wema wako unaomtendea. Kama yeye anatenda ubaya kwa kiwango fulani, hakikisha wema wako unaenda kwa kiwango cha juu zaidi. Na siku zote yeye akiwa anatenda ubaya anasaidiwa na adui wa roho zetu shetani. Maana yake amepigwa na shetani. Lakini wewe ukiwa unatenda wema unasaidiwa na Roho Mtakatifu, unasaidiwa na Mungu. Wewe pamoja na Mungu utashinda tu. Wewe pamoja na Mungu ni mshindi. Dumu katika kutenda mema. Usichoke katika kutenda mema. Usijali kuchekwa na waliojifunza haki za mwanamke, haki za mwanamke. Wewe tenda mema tu. Dumu katika kutenda mema, kwa sababu kila mtu hutoa kile alichokijaza ndani yake. Wewe kama unalijaza neno ndani yako, toa mema, endelea kutoa mema. Na huyo mwanaume kama amejaza ubaya ndani yake, atatoa ubaya, lakini huo wema wako utaushinda ubaya, kwa sababu wewe unasaidiwa na Mungu mweza wa yote, na yeye anasaidiwa na adui shetani ambaye tunajua siku zote ameshindwa tu. Kwa hiyo huo ndio ushauri wa aina tatu ambao mtu wa Mungu nimekupatia. Wa kwanza, usisite kujitoa sadaka. Wa pili, unapoona mume wako anafanya maudhi, ujue huyu mume wako amevamiwa na adui wa roho zetu shetani. Simama katika nafasi ili Mungu apate kumtetea na kumkomboa.
Tatu, usijali kuchekwa. Watakucheka sana kwamba wewe ni mpumbavu, hujui haki zako, lakini iko siku watauona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Basi ninapomalizia somo hili la pili, ninaomba nikukumbushe mstari ambao tunatembea nao, huwa tunakumbushana siku zote kwamba ni katika kutenda neno, katika kupanda neno ndani yetu ndipo tunazaa matunda ya Roho. Ni katika kupanda neno ndani yetu, kukaa tunatafakari neno la Mungu usiku na mchana, kupambana kutafakari neno la Mungu tunapoendelea na shughuli zetu mchana kutwa mpaka tunaenda kulala vitandani. Ni katika kufanya hivyo tutawezeshwa kuyaishi haya ninayoyafundisha. Mtu wa Mungu, mwanamke mwenzangu, haya ninayofundisha ninajua kwamba ni magumu sana. Nimepata neema ya Mungu kuishi kwenye ndoa kwa miaka inayopata 22 sasa. Ninayajua. Kama kulia nimelia. Nimeyapitia mengi. Ninayajua, ninayaelewa. Tukipanda neno ndani yetu, hilo ndilo linatuwezesha kuyaishi maneno ya Mungu katika ndoa zetu na katika maisha yetu.